Tayari. Watazamaji wa Ebeneza24 TV, hapa tuko Mwanga ambapo toka asubuhi tumekuambia tumekita mitambo yetu hapo Mwanga tuhakikisha kwamba tunawahabarisha, tunawaelimisha, lakini pia tunawaburudisha. Na hapa tuko na kijana mmoja kutoka Mwanga. Kijana, mambo vipi?
Salama, habari za jioni.
Ah, safi. Unaitwa nani na unafanya shughuli gani hapa Mwanga?
Mimi naitwa Safieli Redison, ni mkazi wa hapa Mwanga mjini. Ndio.
Ah, hebu tuambie unajishughulisha na shughuli gani hasa?
Mimi niko hapa mjini, ni mbangaizaji, natafuta riziki zangu pamoja na watoto wangu, maisha yaweze kusonga mbele.
Unapozungumza mbangaizaji unamaanisha nini?
Yaani mbangaizaji ni yule mtu ambaye hana shughuli maalum, anategemea riziki ambayo ikija ni
Takuja kwa uwezo wa Mungu.
kwa uwezo wa Mungu.
Hebu tuambie hapa Mwanga mnakutana na changamoto gani kwenye harakati zenu za kutafuta maisha?
Changamoto iliyoko hapa, kwanza, hali ya kupata kipato ni ngumu. Hali ya kupata kipato ni ngumu kutokana na sisi vijana tuko wengi na mitaji. Bahati mbaya tulikuwa hatujapata mitaji.
Tuko na mkuu wa wilaya ya Mwanga Abdallah Mwaipaya, kijana mwenzetu kabisa. Hebu niambie, unapopata nafasi ya kukutana nao ungemwambia jambo gani?
Napopata nafasi ya kukutana na mkuu wa wilaya, kwanza kabisa tutaongea naye kuhusu swala la sisi vijana, wao wanatufikiriaje kama mkuu wa wilaya. Maana kulitoka mikopo hapa, lakini ile mikopo ikawa ina masharti. Kwa sisi watu ambao umri umeenda tulipigwa stopu. Sasa sijui hiyo mikopo inatoka kwa namba kule ama hatujaelewa mpaka sasa hivi. Mikopo unayozungumzia hapa ina maana ni vitendea kazi, unapewa pikipiki, unapewa bajaji. Huwezi kurejesha ile hela watu, alafu mali chombo kinakuwa ni mali yako.
Tofauti na changamoto hiyo, kuna changamoto nyingine ambayo mnakutana nao wakati wa utafutaji wenu?
Changamoto iliyoko hapa ni hizo. Sema kingine, changamoto zilizoko hapa, iliyoko hapa, changamoto iliyoko hapa mjini, fursa zipo, tatizo ni mitaji.
Hebu tuambie, tumekuwa tukiona kilio cha maji mkoa wa Kilimanjaro, hasa wilaya ya Mwanga na Same, ikiwa ni changamoto kubwa. Hilo alizungumzaje?
Yaani hicho ni kilio kwa kila mtu. Mama wote ukimgusa hapa ndani ya mji wa Mwanga, kitu cha kwanza atakachokuambia, tatizo la kwanza ni maji. Wamama wa nywele zimenyoka kwenye utosi kwa ajili ya kubeba ndoo kichwani. Mtu anafuata maji kilomita 1 na yuko ndani ya mji. Haya, huyo mama aliyoko pembezoni ya mji huko, yeye atakuwa anaenda kuchotea wapi?
Watazamaji, huyu ni moja ya vijana ambao wamekuwa wakiongea kwa simanzi na masikitiko makubwa kuhusiana na changamoto ya maji hapa wilaya ya Mwanga. Nikiripotia kutoka Mwanga, mimi ni yule balozi wa mtaa Ebeneza wa studio. Asante sana.